Tumalize na hii jambo kubwa ambalo tupo nalo sasa ni msimu wa Mtoto Kautaka. Kwanza kabla sijakuuliza chochote, nikupe pongezi ndugu yangu. Pongezi yangu kubwa ni kwamba umesoma mazingira, umeangalia nyakati na umeona ni tatizo gani ambalo jamii kwa sasa inatusumbua, ukatili. Of course ukatili ni kitu ambacho kimezungumzwa na watu wengi na kipo sana kwa sasa. Umeamua kukifanyia kazi. Good enough ama kizuri zaidi, umetumia mfano ambao ni halisi kabisa, tupo nao mpaka sasa. Nikupongeze kwa hilo, hongera sana. Lakini pongezi zangu ziambatane na hili. Uliona nini kwenye Mtoto Kautaka?
Nimeona vitu vingi sana. Nimeona vitu vingi sana, nimeona kwanza kelele za jamii, yani matamanio ya jamii, wanataka kujua hatima ya haya mambo ambayo yanakuwa yanatokea. Wanataka kujua chanzo, sababu. Inawezekana mtu akawa anafanya kwa sababu hii na hii, lakini mtu huyo inawezekana akawa anafanya pasipo kujua na anafanya kwa kujua. Kwa hiyo wapo ambao wanakusudia kufanya na wapo ambao hawakusudii kufanya na wapo ambao wanashurutishwa kufanya na wapo ambao hawashurutishwi kufanya. Umeona hivyo vitu vinatokea. Lakini pia nimeangalia katika jamii yetu, kwa sababu hii story ilikuwepo kitambo, yani ilikuwa inatembea katika changu, na lilivyotokea lile la yule mtoto ikanigusa sana, mbona hii kitu kama kitu ambacho nishawahi kufikiria. Ndio maana mara nyingi mimi nasemaga story ni matukio ambayo yanatokea, yaliwahi kutokea na yajayo, sawa, na tulionayo sasa hivi, sawa sawa. Kwa hiyo mbona hivi vitu kama vile nani, lakini sasa ilikuwa bado muda wake, sijui unanielewa, bado muda wake. Na lilivyotokea lile tatizo, lile jambo, wakati huo tuko location tunaendelea kushuti Snake Boy, nikataka nikatishe ile Mwezi Mchanga chapu, nianzishe ile chapu, sawa, lakini nikasema ngoja kwanza niache kwanza, kwa sababu lengo lake niifanye ikiwa mjini, kwa sababu kuna mazingira ambayo mimi nayataka kufanya, kwa kule haitoweza kukidhi, sawa, haitoweza kukidhi. Na haya mambo ni mengi sana yanatokeaga, na tunaona familia zetu duni zinavyokuwa zinapata shida, wazazi wetu, ndugu zetu. Inawezekana bro ukamwona mtu kavaa vizuri, lakini ndani ya familia yake kuna matatizo, sawa? Lakini katika hayo matatizo kuna matatizo zaidi ambayo yanatengenezwa na watu, sawa? Kukosa haki za msingi, wana hivyo, yani ukiritimba unatokea vitu kama hivyo. Mtu mmoja tu anawezekana akasababisha tatizo la maumivu kwa jamii nzima, sawa? Yani mtu mmoja tu, tena kwa kitu kidogo sana, anasababisha maumivu ya jamii nzima. Kwamba leo hii kama unasema imefanana na ile issue, sawa? Lakini tukiangalia ile issue ilivyotokea iliwaumiza raia, yani jamii iliumia. Familia ya yule binti walikuwaje katika maisha yake? Mpaka leo hatujui maisha yake, hatujui maisha yake yeye ataendeleaje. Je, ataolewa na mtu yoyote? Atakuwa katika umri gani? Kama sasa hivi ana miaka mingapi na atakuwa kwenye umri gani? Sawa? Na je, huo umri ambao anakuwa, kila anavyokuwa, ili tukio linakuwa linajirudiaje na linamtengenezeaje katika jamii ambayo ilikuwa inamzunguka, kwa sababu atakuwa na watu ambao walimzoea, watu ambao anawazoea. Kuna watu ambao walimchukia kabla ya hayo kutokea, sawa? Kuna inawezekana katika familia yake hakuna msaada mwingine yoyote, sawa? Inawezekana hata kwa kuna msaada lakini ni hafifu. Kwa hiyo yale matatizo unakaa una feeling, unafikiria, unawaza hivi vitu vinakuwaje, sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo ambavyo niliviandika muda sana, sawa? Alafu kuna vitu ambavyo nimejaribu kuviongeza baada ya matukio haya kutokea. Kwa hiyo nikajaribu kuongezea, japokuwa sijalenga ubaya, nipo katika ufikirio, kwa sababu unajua mwingine anaweza unajua vitu vingine mtu anaweza kaja akadoubt sana, lakini bila kujua kwamba Unajua sanaa ni umbo sanifu lililosanifiwa na likasanifika. Sijui umeelewa? Na kazi ya sanaa ni kukosoa, kurekebisha, kupotosha, alafu yani kupotosha na kurekebisha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama mimi msanii inawezekana nikaja nikapotosha. Yaani ukaona kabisa huyu mbona anapotosha? Yaani ukinizuia mimi kupotosha, yani bado hujapata lengo langu kwamba napotosha, lakini je, mwisho wake nafanyeje? Kwamba mimi nitacheza labda kahaba, ni malaya, lakini mwisho wa malaya ni nini? Kwa hiyo ule mwisho ndio ambao mimi naenda kufunza. Sijui umeelewa. Kwa hiyo malaya nitavaa kama husika kwamba wale watu ambao wenye hizo tabia za umalaya wajue kwamba ukiwa malaya unakuwa hivi. Ah, kweli mbona kama mimi huyu? Unajua unacheza mtu, mbona kama mimi huyu? Anaenda, lakini baadaye yale madhara yake unavyoyapata. Bwana, kumbe nikifanya inawezekana nikapata madhara haya au haya. Kwa hiyo ngoja pale mtu pia anahofia kufanya kuendeleza zaidi. Kwa hiyo lengo la kufanya ni kukosoa, ni kupotosha, kukosoa na kuelimisha. Sijui umeelewa. Ndio maana tunasema burudani, yani tunaburudisha pia. Yani burudani inakuja kwa namna tofauti. Ndio maana burudani, hata pombe pia ni burudani, sawa? Wakati pombe ukinywa sana utatukana watu, utafanya mambo mabaya, na ipo hadharani nauzwa, watu wanakunywa, sawa? Na ukisema kwamba sijui malaya, wapo ambao wanafanya biashara hiyo, lakini je, yupo katika hiyo biashara, kwa nini anafanya hivyo? Kuna mwingine hapendi kabisa kufanya hivyo vitu, lakini jambo limegonga ukuta. Kwa sababu kama mfano kama mtoto kautaka katika series yangu, mimi nimepoteza kazi, maisha magumu, ndugu zangu wananiangalia mimi. Mimi nahangaika huku na kule, sometime naondoka narudi usiku na miogo miwili. Sawa? Binti tayari ameshafikia hatua fulani, ana marafiki, ana watu ambao wanamshawishi, yani ana vishawishi. Sawa? Yule binti ukimuona kweli anavutia. Kweli ukimwangalia kwa picha ya juu unaweza ukasema huyu ndio hivyo, kumbe bado ni mdogo, anatakiwa apate malezi. Sijui umeelewa, ili afike hatua sasa hapa kakua, aje mtu amuoe aweze kuishi naye na yeye aweze kutengeneza familia yake. Sijui umeelewa. Lakini sasa wakati ule ambao yeye hajajipata, hajakuwa mkubwa, ana maisha ambayo anapitia. Kwa hiyo kuna ile mtoto anatakiwa apate zile nini, ashakumsima tu si pedi, pedi inawezekana mimi ndo ananiangalia mimi, sawa? Chakula ni mimi, kodi mimi, shule mimi, kila kitu mimi. Alafu leo nimeenda kupoteza kazi. Kwa hiyo pia kazini kuna majungu, kuna fitna, mtu unaenda kumfitini ili akose kazi, apoteze kazi. Huwezi jua nyumbani kwake anaathiri kiasi gani. Sijui umeelewa. Wewe bosi ambaye unakamata hiyo kazi, inawezekana ukawa unamfukuza mtu kwa hila tu katika kazi, au kakosea kidogo tu, hujui unamwathiri vipi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nimekuja, nimepoteza kazi, wadogo zangu ndio hivyo. Yule mdogo anaona mimi sielewi, njaa inauma, inapouma ndio maana unaambiwa hivi, mtoto ukiona mtoto kaenda kula kwa jirani, basi nyumbani hajashiba. Sijui umeelewa. Akienda kula tu kwa jirani, basi huyu hajashiba. Kwa hiyo kwamba mdogo wangu anaishi njaa inamuuma, hajui afanye nini, kakiona kiswaswalu kama pale, hata chukua ataenda kuuza, anajua mimi pale nikiuza nitapata elfu kadhaa, nitanunua chakula, nitakula, nitashiba. Afikiri kwamba mimi nitapata madhara fulani. Sijui umeelewa. Wakati huo mimi saa nyingine nahangaika kutafuta kazi sehemu nyingine ya halali ili niweze kuitunza familia yangu, sawa? Lakini mwisho wa siku inakuwa hivyo. Na yule mdogo wangu anasema, mimi sina pedi, sina chakula. Afu anamuona mdogo wake anakimbizwa na watu kutaka kumuua. Kumuua kwa sababu ameiba kidogoli cha watu. Sijui umeelewa. Kwa nimuokoe mdogo wangu. Anaenda kwa rafiki yake anamwambia, bwana wewe, mbona mwili wako tu duka hilo? Bila kujua kwamba mimi nitapata madhara gani, sawa? Kumbe kuna kitu ambacho kuna mtu ambaye inawezekana akawa anamfuatilia tu, sawa? Ameona sengine mzuri, mtoto akisimama na mtu tu kidogo, inawezekana mtu kasimama na mwanaume ambaye ana mke, shida imekuwa shida. Lakini amini kwamba huyo mtoto sio kama labda mwanaume kamfata yeye, ila huyo mwanaume ndo kamfata yule mtoto.
Sijui umeelewa, kwa sababu jamaa kashamuona mdogo yule, lakini bado anamfuata kutaka kufanya nini? Kumrubuni. Mwisho wa siku anaenda anakodiwa watu, watu wanamfanyia vitu vibaya. Hebu ichukulie hiyo picha, itengeneze wewe katika maisha yako, ndio inakukuta hiyo mazingira ya kawaida. Kwa hiyo vipo vitu vingi. Kwa hiyo pia nikaja nikaingia katika waandishi wa habari. Waandishi wa habari baadhi ya watu wali brother umetucharazia, lakini mbona kama ime make sense kweli sasa hivi bro.
Umetucharazia sana.
Zimekuwa nyingi sana, lakini unachokiangalia ni kwamba watu wanatafuta tu content ili mradi waweze kukuza viewers zao. Yani ipo hivyo, ndio maana unakuta habari moja unapata habari moja ndani ya television ya hata 5 au 6 au 7 au 10. Habari hiyo hiyo moja wanabadilisha tu maneno kwamba bwana fulani kampiga fulani, kitu ambacho sio kweli. Fulani kampiga fulani, kitu sio kweli. Ukiangalia huyo mtu yani hahusiki kabisa kumpiga mtu fulani au kumfanyia mtu kitu fulani au kumzungumzia mtu kitu kibaya, sawa? Ni simple tu. Kuna habari nyingi sana. Ukiona mwenzako kapata habari hii, achana naye, nenda katafuta habari nyingine hivyo, lakini habari inakuwa ile ile moja zinajaa nyingi sana ili mradi tu aweze kupata content. Lakini pia kuna ile kwamba kumchonganisha fulani na fulani, fulani na fulani unamchonganisha, wakati sisi tulitegemea na habari ni watu ambao wa kurekebisha, wa kutoa taarifa ambazo zimenyooka, sijui umenielewa, eh? Taarifa ambazo ziko sahihi. Leo hii ukisema bwana tunataka kuzungumzia sanaa, sawa, eh? Nataka kuizungumzia sanaa, lazima waite wana sanaa, upange nao utaratibu, ratiba, sanaa ikoje, mchambue, hii tukiweka sheria hii itakuwa sawa, hii sio sawa, hii itawasaidia, itawapushi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hii itakuwa mbaya kwa sababu kwenye jamii kuna 1 2 3 4 madhara haya na haya. Yani na sisi tuseme hii tukifanya hivi itakuwa sawa kwa sababu kuna faida hii na hii na hii na hii. Sisi ndio waigizaji. Sisi ndio waigizaji ambao mimi bro mara nyingi sana ninavyofanya vitu vyangu huwaga nafanyaga utafiti. Yani nafanya utafiti, nazunguruka. Kuna kitu nahitaji nikifanye, lazima kama kitu ambacho kinahusiana na masuala ya sheria, lazima nimtafute mwanasheria nimuulize. Hichi kitu kiko kisheria, kimekaaje? Kuna hichi hichi hichi. Akiniambia kwa nini namuuliza kwa nini hiyo imewekwa sheria hiyo? Na kama ikiwa tukiharibu hivi inakuwaje? Kama utaharibu hivi lakini ikiwa ina maana hii. Sijui umenielewa?
Kwa unacheza ukijua kabisa na kuja kusafisha vipi.
Hiyo. Ehe. Kwa hiyo tunatakiwa kuna wakati unawezekana mi leo nikaandika hii mtoto kwa utaka. Inawezekana watu wengine wakaifuata afu wakawa na tafsiri tofauti, wakawa wanataka tu waangalie pale ninapoteleza. Yaani wanataka tuangalie pale atajikanyaga tu sehemu, atajikanyaga tu. Wapo hao watu. Lazima niwe makini. Lakini jamaa mbona anafanya kitu kizuri? Kama unahisi una uwezo wa kunipigia simu, da ndugu yangu umefanya kitu kizuri, ila hapo unatakiwa ongeza hichi, punguza hichi, fanya hichi, ndo tunakuwa sasa. Yaani hata hii tuseme hawa walezi wetu tuseme kama BASATA, COSOTA, tuseme bodi ya filamu, sawa, walitakiwa sana karibu na sisi. Yaani sio tu kwamba tuende sisi, sio tu eti tuende sisi. Wao wenyewe wanatakiwa pia wafanye kazi, wasikae tu maofisini, wafanye uchunguzi tunachokifanya. Je, mimi nimefanya hii sinema, hichi kitu kwenye jamii kipo, na wao si wanaishi kwenye jamii, mbona hichi kitu kipo? Kipeleke kule, kitetee, sawa? Au unahisi hichi kitu kinahitaji mwongezo, niite. Au njoo bwana, uko wapi? Niko sehemu fulani. Bwana mimi fulani nataka nije nionane na wewe kwa sababu nahisi una kitu fulani ambacho unaweza kufanya na unaweza kufanya nini. Njoo fanya hivi, nipe elimu kidogo, nieleweshe bwana, na mimi nitakwambia pointi yangu iko hapa, pointi yangu iko hapa, kitu cha okay. Subiri movie imeisha. Nilipokosea niambie bwana umekosea hapa. Sawa? Japokuwa anasema kwamba tukitaka kwenda kunani twende tukapeleke. Lakini pia bro, kiukweli kuna wakati vitu vingine vinatubana. Yaani budget inakuwa ndogo, Kwenda kurudi, lakini tukiacha hivyo kurekebisha, unaenda ukaenda kitu kidogo tu mtu anakuambia ah, toa hichi. Yaani kitu ambacho wewe target yako tayari hichi kitu naenda kubomoa, lakini kina tiba yake. Ndio ile ambayo nilikwambia, naweza nikakwambia kitu kina faida na hasara. Kwa hiyo lazima tukubali kwanza kupotosha, alafu tuelimishe. Sawa eh? Kwa hiyo ukitaka tu kila siku nielimishe bila kupotosha, basi itakuwa yani hakuna kitu ambacho tutakuwa tunakifanya. Sijui umenielewa eh? Hakuna tunachokifanya. Kwa sababu kwanza upotoshe. Na maana kupotosha ndio hivyo, uende ba, ukanywe, kweli utukane. Sijui umenielewa? Ndio hivyo ndugu yangu. Ai sasa mimi naongea sana.
Sawa, unaongea lakini unaongea point. Tumalize na hili. Asante sana kwa muda wako, lakini pia nikueleze mimi ni moja kati ya watu ambao rasmi sasa wanaenda natamani kujua mwisho na hatma ya mtoto Kautaka. Uzuri umegusia maeneo mengi, tumeona mwanasheria tupo naye na naamini kuna haki inaenda kutendeka. Mwisho kabisa, filamu nyingi ambazo huyu mwamba anazicheza zinapatikana YouTube. Lakini pia updates nyingi sana kumuhusu yeye, wewe ambaye unaendelea kufuatilia tamthilia zake, filamu pia ambazo anazimaliza kabisa, taarifa nyingi pia zinatolewa katika mitandao mingine ya kijamii. Yawezekana umepata shabiki mpya leo, anakupataje na kipi cha kumweleza?
Mimi napatikana katika mitandao ya kijamii. Ukija Instagram natumia Mbwela OG. Ukiandika tu Mbwela OG unanipata. Na ukija Facebook unaandika Mbwela OG page yangu Mbwela OG. Unaweza kunifollow katika page zangu, katika akaunti zangu hizo. Lakini pia na akaunti ya kawaida ya Facebook inaitwa Omari Mbwela. Ukija TikTok unatumia Mbwela OG. Hata ukiandika Omari Mbwela unaweza ukaipata hiyo akaunti. Lakini YouTube natumia Mbwela Media. Mbwela Media ndo channel yangu. YouTube natumia Mbwela Media. Mule ndo unaweza ukakutana na kazi zangu nyingi. Unaweza kuingia katika Mbwela Media, una subscribe, kisha subscribe, una comment, una share, una like, unaruhusiwa kufanya hivyo vitu. Lakini pia maoni yako ndo muhimu sana. Yaani maoni yako ni muhimu sana, hizo comment hizo ni muhimu sana, ili mradi niweze kujifunza, niweze kuleta kile ambacho wewe unakitaka, ambacho unachokifikiria. Na nawapenda sana. Mimi najibu message, DM na naongea na wewe, unaweza kunipigia kama namba yangu ipo pale. Natumia WhatsApp, unanicheki, tunazungumza, tunapanga, nafanya kazi na mtu yoyote. Bwana, ndio hivyo.